Wangu. Ili tufanye mpango twende kwa Dunga Mawe.
Kuna jini kule.
Kuna jini wapi? Acha uoga mdogo wangu.
Hebu twende tujaribu tu.
Sasa wewe ndio unaogopa kuna jini na kati yule mwenyewe naye anatibu majini. Sasa hapo kuna nini? Hapa mkutana na jini la Dunga Mawe. Inabidi tuende kwa Dunga Mawe.
Hicho mnachokipanga acheni, acheni, acheni na
Baba, mbona mguu mmoja hauna kiatu?
Naam. Mguu mmoja hauna kiatu?
Ndio.
Sijui nitakuwa nimekiacha wapi. Kweli sijatoka nacho ndani. Na maana nitakuwa nimekisahau ndani. Mama Yesu.
Be baba.
Sasa mwanangu Meja mmezunguka zunguka huko, hamjamuona kweli? Hamjapata taarifa yoyote?
Bado hatujamuona baba. Marahaba.
Mwanangu.
Vipi hapo? Mbona kuja unakimbia?
Wewe yako ulikuwa wapi?
Eh.
Mbona una hema utakuwa umefukuzwa na panya huko? Vipi?
Yaani baba.
Naam.
Mimi sijui hata nikwambia jamaa kule yaani baba kule kijiweni ile jina ambalo tulikuwa tukikuhadithia ile siku zile wakati tunaenda kwa Dunga Mawe.
Naam.
Limetokea tena kule kijiweni.
Limekutokea umekuja nalo.
Limetokea?
Limetokea kule kijiweni.
Ehe. Ikawaje? Ndio umekuja unakimbia kimbia.
Ndio kila mtu pale akatafuta na njia yake.
Sasa hapo ndo ikawaje hapo?
Yaani hapo
Eh.
tulikuwa tunajadili kwenda kwa Dunga Mawe ile jini litatokea tena.
Pole shemeji, kwa hiyo ndo ikawaje?
Yaani pale nilitukataza kwenda kwa mganga Dunga Mawe, maana tulikuwa tunajadili.
Pole shemeji yangu, nenda kapumzike.
Yaani mmemwambia shemeji yenu akalala. Anaweza akalala wiki 3 hapa. Alafu mwambie akachote na maji.
Hapana baba, mwache apumzike, maana ile kazi ya jini hata sisi tunaielewa.
Usimtetee sana huyu mvivu.
Baba, sema kwa vile tu wewe uoni, lakini laiti ungekuwa unaona hii kazi sio nzuri.
Mimi ninakimbiaga wewe.
Haya baba, ngoja twende tukaandae chochote.
Sawa wanangu, hebu mkawashe na jiko huko.
Haya.
Eh.
Meja. Meja.
Wewe Meja. Wa kaka.
Meja. Mdogo wangu.
Eh.
Twende. Huyu brother bwana.
Wow! Mavazi tuliyokuwa tunayapenda na kuyasubiri kwa muda mrefu. Sasa tumeyapata. Naamini sasa nguvu itakuwa kubwa. Wow! Watakuja kufurahi leo. Watafurahi sana kwa sababu mavazi tumeshaletewa. Mganga Dungamawe amefanya mambo yake mazuri. Sasa naamini mambo yote yataenda sawa. Na kuhusu Angel tutamkamata kirahisi zaidi kwa sababu nguvu imeongezeka. Sasa ngoja niavae mavazi haya kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi. Mavazi, mavazi. Ngoja nijaribu sasa. Naona Dungamawe aliandaa vizuri sana. Wow! Mbona hawaji leo hawa ndugu zangu? Wameenda wapi? Ah! Au huenda nakosea, hebu ngoja nisimame kwanza nione. Leo kimetokea nini leo? Mbona sielewi? Yaani furaha yote hivi nawaita lakini hawaji. Hebu ngoja niwaite tena. Jaki,
Usiogope,
siwezi nikaogopa kwa sababu nipo sehemu yangu maalum ya kazi. Wewe ni nani kwani?
utanifahamu tu. Jiulize wenzako mpaka sasa hivi wako wapi?
Wako wapi?
Nataka kujua wenzako wako wapi? Nisikilize haya nayokuambia.
Ni yapi hayo?
Kuna chupa mbili nazihitaji ambazo mnazo.
Unazihitaji chupa
Ndio,
kwa ajili ya kazi gani?
sio chupa tu, chupa tu na nguvu.
Jaki! Ina maana wenzangu watakuwa wako wapi? Na kwa nini amekuja kuzidai hizi chupa? Sasa itanipaswa nizichukue hizi chupa nitoroke nazo nipeleke mbali nikazifiche. Lakini naogopa, ila nitafanya. Naamini hakuna kinachonishinda kwa sababu mpaka sasa nguvu ya mavazi imeshapatikana.
Kutana na majini pale tuvurugu baba, tuvurugu.
Kwa hiyo mlijaribu kumpeleka hata kwa mtaalamu?
Tulijaribu ndio tunaenda njiani tukakutana na jini.
Jini kama jini au jinamizi, mbona sijaelewa?
Jini kama jini yani.
Jini.
I say, unajua Edi, Kijiji hiki cha Kaniki hiki kishakuwa ni balaa.
Sababu majini hivi ile jini.
Mpaka na majini kijijini.
Au mdogo wangu majini ya kwenye movie umeangalia jana ni
Kitu uhalisia hicho.
Uona majini ya kwenye movie. Unajua yale majini ya kwenye movie unaona dude hili hapa.
afu
Amini mimi ndo nakwambia.
Ila mimi majini na yasifu. Kwa sababu unakuta jini piskali.
linamtaka mtu.
Alafu linamtaka mtu. Alafu dogo wewe dogo tuwe makini wewe.
Ndio maana uchizi watu wanaupata.
Au Meja huenda kapata uchizi kwa sababu ya piskali.
Mwenyewe nashangaa. Kwanza siamini hapo yani.
Mimi siwezi nikaamini kama Meja yuko chizi bwana.
Na anavyoniambia habari ya majini.
Dogo, hivi dogo uhalisia kabisa.
Amini.
Majini na uchizi. Huenda alivagaa yule pale.
Vitu hivyo vitu hatari.
Sema nini maboy? Kuna raia amenipigia simu muda fulani akasema mida fulani hivi itokee. Sasa naona kama mishale yenyewe kama ndio hii simu yake inaonyesha saa ngapi kwanza?
Saa 10, saa 12.
Saa 12 dakika 8. Sema ngoja nitokee kwanza kule, alafu nitawarudia kama nitawakuta hapa mishale ya saa 2 hivi. Tushuke zetu hapo kule kule Tunasomana, sema nini?
Si tupo. Uhakika.
Haina noma mwanangu.
Si tupo hapa na dogo wako, usihuzunike, ngoja nimliwaze tupige piano hata moja.
Hapo usiwe na huzuni mdogo wangu. Barida.
Poa. Kwa hiyo mdogo wangu. Hatari.
Liko wapi?
Yaani sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Hapo mimi mbona nimemkumbuka mume wangu jamani? Kweli. Ago, hujamkumbuka kaka?
Ni kweli bora kaka angekuwepo hapa. Yaani angekuwa mambo mazuri.
Yaani mimi hiki kijiji kinanitisha. Baba haoni. Mimi nawaza yani. Yaani nawaza mpaka hata yaani kama ni hata mume wetu angekuwepo.
Sawa, mimi nitasaidia.
Utusaidie kweli?
Mzee na wewe inabidi wako unasema. Wataka kung'oa meno yote sasa wewe kibogo.
Nani yake?
Eh.
Sasa unaniacha tu nateseka mwenyewe huku ndani.
Mzigo wako hautuiti.
Mimi nilijua umeenda huko wapi huko.
Unajua sasa hivi nisha nakaa nyumbani.
Wewe unakaa nyumbani hapo unaniangalia.
Baba, kiti hiki hapa.
Mama yetu. Mbona mke mwenzio simuoni hapa?
Mimi hapa baba.
Ah, huko. Sawa. Mbona mmepoa tu? Hampigi hata story au siku hizi lady hamchezi?
Tunamwaza tu mzee.
Mawazo gani tena?
Baba, tunamwaza mume wetu.
Ni kweli wanangu, hata mimi naumia sana. Kupotea kwa mwanangu miezi 6 sasa, hata harufu yake sisikii.